Hii nyumba imeingia kivuli kizito sana. Ina roho ya chuki ndani yake. Ina roho ya chuki ndani yake. Ina roho ya chuki ndani yake.
Jennifer house girl, mchawi wa ndani, anacheza na
Mume wangu, kuna kitu hakipo sawa.
Mke wangu, kwa nini unasema hivyo?
Mume wangu, intuition ya mwanamke huwa haidanganyi. Tena inaonekana hapa kati kuna jambo sio la kawaida.
Hapana mke wangu, haiko hivyo. Mimi naona utakuwa umechoka sana safari ulipotoka huko, ndio maana unafikia hatua ya kuwaza ambayo unafikiria. Niamini mke wangu.
Mume wangu, naomba uniambie ukweli, nisije nikajua ukweli kwa njia nyingine.
Ndani ya nyumba gizani limeficha siri, vitimbwi vimeamka havikose kitu. Jennifer house girl, mchawi wa ndani, anacheza na nguvu zisizoonekana, akitengeneza hofu.
Mume wangu,
Naam mke wangu.
leo sitatoka kabisa nyumbani.
Kwa nini utoke mke wangu? Kuna shida yoyote?
Najisikia tu kubaki nyumbani. Jennifer,
Abe dada.
Jana usiku ulikuwa unazungumza na nani ndani?
Jana mbona mimi niliwahi kulala sana. Niliwahi kulala mapema mno. Labda tutakuwa labda ni ndoto, lakini niliwahi sana kulala.
Baba, jana nilisikia ukisema kwamba kuna kivuli ndani kwangu. Ulimaanisha nini?
Binti yangu, kuna roho ya kisasi ndani ya nyumba yako, na akikuja bahati mbaya kilialikwa kwa kosa kubwa sana.
Samahani mzee wangu, ni kosa gani hilo?
Kwanza uliza moyo wa mume wako.
Jennifer.
Abe dada.
Niambie ukweli, wewe ni nani hasa?
Dada, mimi ni msichana wako tu wa kazi na hakuna kinginecho bosi wangu.
Lakini mbona macho yako yafanani kabisa kama binadamu wa kawaida?
Siku zote watu huchelewa kugundua ukweli, na wakishagundua tu ukweli wameshachelewa.
Jennifer House Girl, mchawi wa ndani, anacheza na nguvu zisizoonekana, akitengeneza hofu isiyoisha. Sudi mume wa amani, sasa nakosa usingizi, ndoto zake zimerushwa hewani, mke wake akishikilia matumaini, lakini kila
Ansi, leo nataka ukweli wote.
Mke wangu, mbona sikuelewi? Unataka ukweli, ukweli upi ambao unataka wewe kwangu?
Jana mzee jirani aliniambia kuna kosa kubwa lililofanyika ndani ya hii nyumba, kosa lililoalika kivuli. Nikuulize swali moja tu, ulishawahi kumkosea Jennifer?
Hapana mke wangu, sikuwahi kumkosea huyu binti hata siku moja, na inavyoonekana huyu binti atakuwa na shida, sio bure.
Sasa kwa nini tu ukisikia jina lake unaogopa?
Mfuata nini hapa chumbani?
Huyu ni nani kwenye picha?
Ni mama yangu.
Alifariki lini?
Siku nilianza kuingia hapa kufanya kazi.
Ansi, leo nataka uniambie ukweli, huyu mama amekufa vipi?
Mke wangu, mimi sifahamu chochote kile mke wangu. Sifahamu lolote. Niamini basi mke wangu.
Hans. Basi mimi nitakukumbusha. Mama yangu aliwahi kuwa mfanyakazi katika hii nyumba na alifukuzwa kama mwizi bila sababu yoyote, na mwisho wa siku akaondoka katika hii nyumba. Mwisho wa siku akafa mama yangu.
Ni kweli?
Hapana mke wangu. Iko hivi. Kikweli mimi nilimfukuza huyu mama kwa kuwa alikuwa mwizi sana humu ndani.
Hakuwa mwizi! Mamangu hakuwa mwizi. Ulimtuhumu kwa makosa yako mwenyewe ili ufiche aibu yako.
Aibu? Ni aibu gani hiyo?
Jennifer house girl, mchawi wa ndani, anacheza na nguvu.
Sikuja hapa kwa ajili ya kazi, bali nilikuja hapa kwa haki. Mama yangu ulimdhalilisha sana kwa kutaka kufanya kitu ambacho kisichofaa, na baada ya kukataa uliamua kumchafua jina.
Ansi, anayozungumza Jennifer ni kweli?
Hapana mke wangu. Hapana. Huyu mwanamke ni muongo na anataka kuharibu ndoa yetu ndani. Wewe ni muongo. Shuba miti.
Labda niwakumbushe kitu ambacho msichokijua. Siku zote ukweli unauma kuliko uchawi.
Sahihi.
Kwa mahitaji ya manunuzi na matengenezo ya mashine za VFD, EFD pamoja na mashine za kutolea risiti, mashine za kuhesabia pesa, wasiliana nasi kwa nambari za simu 0798775252 ama 0686775252. Asante sana, karibu sana.